Mnyama Simba ameanza mazoezi hapo Misri. Mnyama Simba ameanza mazoezi katika mji wa Ismailia, na kama ambavyo unaona wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa katika hali kubwa. Hii wanakwambia ni mwanzo wa kuweka utimamu mili sawa baada ya safari ndefu kutoka katika mji wa Dar es Salaam mpaka pale katika nchi ya Misri, katika mji tulivu kwelikweli wa Ismailia. Bwana, unaziona picha za Simba wachezaji wakiwa na bashasha na shauku wakiwa katika mazoezi ya awali.
Kwanza kocha jana tu alivyofika akasema anawapa dakika 30 ya kupumzika alafu tupashe miili moto.
Wapashe.
Yani kocha hataki masiara. Nadhani ulimuona Nabi alivyokuwa anakuja Yanga. Alikuwa hataki wapumzike sana, warelax sana wachezaji. Sasa huyu kocha ni mara mbili yake. Amekuja, amefanya, amewambia hamna kupumzika, kwanza tuweke miili sawa alafu ndo tujue kesho session inaanzaje. Nadhani umeona picha za jana ilikuwa ni baraa, alafu ukija kwenye session ambayo ulikuja kuifanya asubuhi, Mukwala anaongoza kwa kufanya vizuri na Abubakar Hamza. Umeona kitu ambacho kimemshangaza sana kocha kwa sababu kuna wachezaji hawakuwatarajia kwamba kiwango hichi kitakuwa poa, lakini
Na ukiwaangalia wachezaji ambao wamewasajili Simba msimu huu, namzungumzia mtu kama Okejepha, lakini bila kumsahau Abdulrazak Hamza, bila kumsahau Owa Charles na Kenny Deborah. Ni wachezaji ambao wanaonekana wana hari kubwa sana. Wachezaji ambao wana hari kubwa sana kwenye haya mazoezi ya mwanzo. Hii inaonekana ya kwamba utakuwa ni mwanzo mzuri, wachezaji kama wameanza kuelewa na kujielewa kwa nini wako Simba. Hata Steven Mukwala naye ameonekana kama mtu ambaye amepania hivi. Kwa hiyo kuna kitu labda pengine kutokea Misri katika mji wa Ismailia kitazaa matunda bora kabisa katika msimu mpya wa mwaka 2024-2025 kutokana na wachezaji wanavyoonekana na utimamu mkubwa huko alivyo.
Kwanza ukiangalia kila namba ina mtu, watu wawili watatu. Kwa hiyo ukisema uzembee kwenye mazoezi kumuonyesha kiwango vizuri kocha, utashindwa kupata hata ile first choice ya kocha, ile 11. Umeona? Kwa hiyo lazima mtu ajitume hapa. Kwa mfano kama Deborah ameongelewa sana kwamba atafanya vizuri, oh sio ni zaidi ya huku pembeni. Kwa wale maneno pia wanapata mtu kama Deborah ni Kongo, Kiswahili kidogo atakuwa anakijua. Kwa hiyo anatamani kuwaonyesha kile kitu ambacho alikuwa amekificha kwa yule mchezaji ambacho watu wanaongelea. Ukija kwa mchezaji kama Mukwala, amesikia kuna mtu kama Mayele alipita, kuna mtu kama Baleke pale Simba alipita, umeona. Lakini pia Ayubu nani Koblan ambaye alipitia Yanga, lakini pia alisikia bwana
Mayele ambaye alipitia Yanga. Yani kama alisikia kama kuna maforward wakali ambao washapita katika ligi ya Tanzania.
na yeye ndo king of the derby, si unajua? Kwa hiyo hila anataka aibadilishe ile twasila ije kwake sasa watu wamuongelee yeye,
Aje kutengeneza historia ndani ya Simba, historia yake.
historia yake. Nadhani kama uliangalia hivi kocha alibaki anadua hivi anamwangalia huyu mchezaji vipi, itakuwaje?
Lakini hata ukiangalia kwa namna ambavyo mazoezi ambayo wanawafanya wachezaji wa Simba, ukiangalia ile miili yao vile ambavyo wapo comfortable, unaona kabisa kama kuna kitu ambacho kipo katika Simba hii mpya ambayo inaenda msimu wa mwaka 2024-2025. Yaani unaona kabisa kuna kitu kipya. Ukiangalia Simba ya misimu iliyopita, Simba ya msimu uliomalizika 2023 2024, kulikuwa kuna masiara mengi sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa pia kabla ya Simba kuanza safari ya kuelekea Misri, Tajiri Mohamed Dewji aliweka kikao, ukumbuke ya kwamba dhidi ya wachezaji na benchi la ufundi na viongozi wa Simba. Moja kati ya kitu ambacho kinaelezwa ya kwamba alikisisitiza na alikiomba kwelikweli na alikitilia mkazo ni wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi kuwa na nidhamu. Nidhamu ilizungumzwa mno. Kwa hiyo hata unavyoangalia wachezaji wa Simba unaona kabisa kama kuna kitu ambacho kimeshawaingia akilini kutokana na maneno ambayo mwekezaji na bosi wao amewaeleza. Kwa hiyo watu labda watarajia Simba ya namna nyingine msimu ujao.
Ya, ukimwangalia mtu kama Ngoma ameshaizoea timu, ameishi ndani ya masiara ya Simba ambayo iliyopita. Sasa hivi amekutana na Simba mpya. Yaani mpaka inafikia hatua tajiri anakufuata anawaambieni kwamba dumisheni nidhamu, mambo mengine yote mtaona anakuja. Mlifeli mwaka jana kwa sababu ya nidhamu mlikuwa hamuna. Lakini sasa hivi mkidumisha nidhamu mtaweza kufanya vizuri.
Na nidhamu ni kitu kibaya sana. Yaani ukikosa nidhamu ni kitu kibaya mno, kwa sababu kwenye timu kama nidhamu hamna, hamwezi kujituma kwenye mazoezi.
Ukikosa mtu nidhamu.
Cha kwanza, ukumbuke mazoezi ndio yanamiandaa kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo ukikosa mazoezi kuyafanya vizuri, umeyafanya pasipokuwa na nidhamu, huwezi kwenda kufanya vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kilikuwa kinaisumbua Simba hasa ya msimu ujao. Lakini moja kati ya kitu ambacho pia kilikuwa kinazungumzwa sana ni wachezaji, baadhi ya wachezaji kujiona ni wakubwa kuliko timu. Mchezaji kama Mwamba Lusaka Clatous Chama alishazungumzwa hayo sana ya kwamba mengi sana ya kwamba alikuwa anajiona yeye ni mkubwa kuliko timu ya Simba.
Maneno yalikuwa mengi mno. Mpaka anaigomea, tunaona maadili kweli.
Lakini pia mpaka anagoma hivi. Mwaka jana watu walishuhudia sana hayo mengi. Lakini baadhi ya mashabiki walikuwa wanakwambia ya kwamba ni bora kocha aondoke lakini Chama abakie. Ni bora kocha afate mfumo wa Chama. Yaani kocha usipoingia kwenye mfumo wa Chama inakuwa changamoto. Yaani Chama asipoingia kwenye mfumo wa kocha, watu wanaona hakuna shida.
Ndio.
Lakini kocha amfuate Chama. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Simba alikitengeneza special msimu huu ni kwamba kuvunja ufalme wa Mwamba wa Lusaka ili mradi kwa kutengeneza Simba mpya. Na hicho pia ni kitu ambacho kinaonekana ya kwamba nidhamu haikuwa vizuri ndani ya Simba. Na ndio maana hata kikao cha juzi mwekezaji wa Simba pamoja na bosi wa Simba Mohamed Dewji alisisitiza nidhamu kwanza, hakuna aliye juu ya Simba. Wewe ni mchezaji tu umeajiliwa, muda wako ukifika utaondoka. Simba iko pale pale. Hata kwa Inonga Baka na ilikuwa inazungumzwa hivyo. Na ukiangalia wachezaji wengi ambao wameachwa ndani ya Simba kwa msimu huu ni wale ambao walikuwa wakielezwa kwamba nidhamu yao iko ndogo. Ukija kwa Chama nimezungumza, Inonga Baka, ukumbuke kuna mechi ya marudiano dhidi ya Young Africans aliumia dakika za mwanzoni. Mambo mengi yakaanza ya kwamba Inonga alijiumiza makusudi. Kwa hiyo ni nidhamu hiyo hiyo ambayo ilikuwa inazungumzwa. Lakini hata kwa golikipa ambaye alikuwa namba 1 ndani ya Simba, Aishi Salum Manula, pia ilikuwa inazungumzwa hayo hayo. Lakini leo tumeona Onana Osomba, mmoja kati ya wachezaji ambao hawakuunganika katika safari ya kuelekea Misri. Lakini inaelezwa ya kwamba kutokana na mambo yake za ndani ya kwamba naye pia nidhamu haikuwa vizuri.
Kuna za ndani
Kwa hiyo pengine inawezekana wale wachezaji ambao pia wanaenda kuachwa kutokana na hiyo hiyo nidhamu kama ambavyo inazungumzwa. Kwa hiyo Simba ya msimu huu ukiangalia vilivyoelezwa kabla ya safari, kikao ambacho kiliwekwa, mafundisho ya awali kwa wachezaji na viongozi ambao wameingia ndani ya Simba msimu huu, walifundishwa namna ya Simba, falsafa ya Simba. Timu yetu inatakiwa iende hivi. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na ndio maana hata leo unaona vijana wako uwanjani wameanza mazoezi ya awali, unaona kabisa wako comfortable, unaona wako kikazi kazi, kazi kazi, sura za kazi.
Na moja kati ya kitu ambacho walikiongea kwamba watumie mitandao ya kijamii vizuri. Na nadhani tulishuhudia hata CEO pia aliweza kuzungumzia kile kipengele, kilikuwa muhimu sana. Tuliona matukio mengi sana kuhusu Chama akiwa sometimes watu anafanya tu mazoezi hivi kama amevaa jezi ya kijani hivi. Kwa hiyo alikuwa anafanya kile kitu ambacho anakiweza, angalie timu ilikuwa inahitaji nini.
Mapenzi na Simba nadhani alikuwa hakuwa hana tena.
Nadhani alikuwa hana.
Bali mashabiki ndio walikuwa kama wanamng'ang'ania mashabiki.
Lakini mashabiki walikuwa wanamng'ang'ania, lakini sasa hivi Mo alivyoingia na bodi mpya ilivyoingia, wameona kitu ambacho walichokifanya kwamba hutakiwi kumtegemea mchezaji mmoja. Kuna leo na kesho. Sasa hivi ameondoka, utamtegemea nani? Sasa hivi mashabiki wanaangalia mchezaji gani sasa hivi kumwangalia wa kuperform, ndio huyo tumuimbe. Lakini timu ambayo usioijua na timu ambayo wachezaji ambao hawajulikani mara nyingi sana ndio inaenda kufanyaga vizuri. Ndio maana watu wengi sana wanakwambia kwamba Simba msimu ujao kwa kocha huyu jana tu amefika, watu wameingia tizi, inaonyesha kama mtu akitiliwa tiliwa mtu anaweza akala nane.
Akala nane.
Akala nane.
Akadhalilika.
Akadhalilika.
Yamedhalilia. Ukiangalia hata usajili wao Simba si haba. Wasema Simba kweli msimu huu wameleta vyuma. Ma MVP kutoka katika ligi tatu kubwa, Nigeria, ligi ya Ivory Coast, ligi ya Zambia, wameleta wachezaji bora katika ligi hizo. Kwa hiyo ukiangalia msimu huu unaona kwamba Simba wamedhamiria kufanya balaa kubwa msimu huu. Na hata ukiona pre-season ya Mapema ambao wameenda kuiweka nchini Misri. Unaona ya kabisa ya kwamba Simba wamedhamiria kufanya makubwa na pengine hii inaweza ikaja kuwa msimu wa tofauti mno kwa mnyama, ukawafuta machozi mashabiki na wanachama wa Simba ambao walikuwa wamekosa imani na Simba yao. Bwana, kutoka Misri mnyama ndio hivyo, tizi limeanza na ni taarifa ambazo tumeanza kukupa tu, bali ziko nyingi sana kutokea Misri ambazo tutakuwa tukikupostia hapa kila wakati na tukileta hapa kila kinachokuwa kinaendelea Misri.
Na leo kuna wachezaji wengine wameenda kuungana na timu pia.
Wameenda Ambaye
Kwa hiyo tutawapa idadi kamili ikifikapo asubuhi. Leo stoke usiku lazima
Ayubu yupo katika wachezaji ambao wanaenda kwa awamu ya pili.
Naam,
Ayubu Lakred. Lakini bila kusahau Israel Mwenda, mmoja kati ya mchezaji ambaye hakuwa katika wachezaji ambao walisafiri kwa awamu ya kwanza. Lakini Kibu Dennis ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia atatokea Miami. Ukumbuke Kibu D alikuwa Miami Marekani. Naye ataunganisha pipa moja kwa moja kuelekea pale nchini Misri. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, haya ni mazoezi ya awali.
Nakwambia mchezaji wa gharama kubwa.
Kuna mengi zaidi kutokea Misri ya tajiri. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba usitoke kama bado huja subscribe channel yetu, usisite kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisite kubonyeza na alama ya kengele.
Usitoke ndani ya channel yetu.
Hiyo ndio itakufanya uweze kupata notification yetu kwa wakati zaidi pale ambapo tutakuwa tukiachia habari zetu. Mimi niseme shukran, zidi kubaki na sisi kwa habari nyingi zaidi kutokea Ismailia, Misri.